تجلى بسجايا مولاه، وتخلى عن وصفك وتحلى بصفات الله. نفتتح بلا حول ولا قوة إلا بالله. نفتتح بلا حول ولا قوة.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Rasulillah bin Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Ba'du. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu kipenzi cha umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kukaribishe tena kwa mara nyingine ndugu yangu mfuatiliaji wa chaneli hii ya Jureej Mo Ruhaniyyaat. Kubwa zaidi nizidi kukushukuruni sana, lakini na kwa michango yenu na kwa maoni yenu niseme barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Lakini kwa wewe ambaye bado huja subscribe, basi nakuomba uende subscribe na kulike na kucomment, basi biidhnillah khair kubwa itapatikana. Ndugu zangu, leo insha Allah tutaishi na somo muhimu pia. Leo tutaishi na somo la namna ya kumchelewesha mchawi, kumzuia mchawi katika namna ambayo asiyeweza kuitambua. Kwa sababu nataka nikueleze kitu kimoja uweze kukitambua ndugu yangu msikilizaji na mfuatiliaji wa chaneli hii ya Jureej Mo Ruhaniyyaat OnlineTV. Mchawi ana tabia na kanuni huwa kabla ya kwenda mahala kwenda kufanya uchawi wake na uanga wake, kwanza kabisa lazima huwa anatambua kwamba pale sehemu panako pako katika namna gani, panaingilika amla hapaingiliki. Wana vipimo vyao maalum, kwa sababu siku zote mtu akiingia katika kazi basi anakuwa na confidence ya kutosha kuhusiana na hiyo kazi anaweza kuifuatilia na kuifanya. Kwa hivyo hakurupuki hata kidogo mchawi. Na mimi huwa sipendi kitu kimoja, na hata wewe msikilizaji wangu na mfuatiliaji wangu, hili tambua ya kuwa huwa nasema kwamba mchawi na wale waganga wanaotumia tiba zao katika namna ya shirki majini, basi mi huwa nasema kwamba wako kitu kimoja na wanakuwa katika mlolongo, na matilio wanatumia waganga katika kujitahidi namna ya kuweka kinga, lakini na vizuizi vya kuweza kuwazuia wachawi na wanga na hata majini pengine labda. Sasa bahati mbaya wachawi huwa wanajua kwamba sehemu ile imewekwa kitu fulani au kitu namna gani cha namna gani. Wachawi wana namna na wana kitu kimoja, kama wameamulia kukuweza kukutesa, lakini na kukujaribu katika namna ya kutaka wewe kukufanyia sihir na uchawi, basi huwa wanakuwa na kundi na umoja namna gani, jinsi gani waweze kukutegua na mpaka waweze kukubutua. Wachawi wana system hiyo. Na hata kama utakuwa uko na vifungo ambavyo umefungwa na mganga, wako tayari kuvizunguka na kuvigomboa ili waweze kukubutua. Kadhalika hata sehemu ya nyumba au sehemu ambayo wanataka kuienda kuyafanyia mambo yao ya kichawi, kama kuna vitu viliwahi kutegwa kuwekwa, basi wafanye jitihada waweze kuitoa na kuvigomboa ili waweze kufanya mambo yao. Sasa tumia hii ya kitabu, utaona maajabu na dua. Kitu pekee ambacho mchawi wa aina yoyote yule duniani, hata akija aje na baba yake na babu yake, biidhnillah aweze kujua. Yani ni sawasawa na umeme au waya wa umeme, unauona tu kwa upo upo tu, utapigwa shoti pale unapoenda kuugusa, ndio utajua kumbe una moto huu. Sasa tumia dua pekee ndio za kuweza kumbutua nazo mchawi na mshirikina. Fanaudhu billahi taala min dhalik. Maana yake ukifanya dua wewe, mchawi wa aina yoyote yule duniani au jini la aina yoyote lile la kichawi au jini la uhalisia duniani, hata atafute vipi hawezi kuona kwamba wewe una kitu gani ambacho mbona tukikubutua hubutuliki, lakini huwezekani. Ni dua peke yake ndugu yangu. Sasa ili tarasimu na uliona mbele yako, ili ni tarasimu ambalo utakiwa ulizike mlangoni, katika mlango wako utalichora kama ambavyo unavyoona hapo nilivyofanya, umekupa mfano huo. Utaliandika kwa uhalisia wake huu hapa, kisha utaandika na sura hii idha zulzilatil ardhu zilzalaha mpaka mwisho. Utaiandika hii sura yote mpaka mwisho. Kisha ukishamaliza tayari, basi ya tarasimu yako izike chini ya mlango wako. Basi mchawi kama atajaliwa au kama ataweza kuja mahala hapo ambapo pamefanywa hii kazi, basi haondoki na hatoki.
Kutoka kwake mpaka tena uanze kibarua cha kwanza kuitoa na kuifukua pale ulipoizika, ndipo atatoka huyo mtu. Mwogope Allah katika hilo ndugu yangu. Hii ni kazi nyepesi na ni kazi ambayo haina shaka kabisa. Na kwa wale ambao watajaliwa kupenda kuniuliza iandikwe siku gani, andika siku ya Jumatano saa 1 asubuhi au saa 8 mchana. Kuhusu bukhuri, kuna mwingine labda anaweza akaniuliza bukhuri tunatumia bukhuri gani? Tumia ubani maka, miatasail na hartiti. Kuzika, utazika muda gani? Wengine wanaweza huenda akaniuliza hivyo. Utajihimu kuizika saa 6 usiku, siku yoyote ile. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utaona mambo atakavyokuwa. Basi nikuombe usiache kusubscribe channel, lakini nitafute WhatsApp kwa namba yangu ya simu ya 06 07 65 323307. Kama unahitaji dua ya kinga, hata kama uko mbali, uko nje ya nchi, au mvuto, unahitaji mvuto labda kwa dua, basi nitafute kwa namba hiyo. Hata kama uko mbali, tunafanya vitu, tunabutua, insha Allah mambo yanakuwa safi kabisa. Au kwa tatizo lolote lile, basi wasiliana ili kwa ushauri zaidi, basi kheri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itapatikana biidhnihi. Jamani, nakupendeni nyote kwa ajili ya Allah na amani ya Allah iwe kwenu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.